Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, changamoto za polisi kwenye ulinzi wa amani zawekwa wazi, Tanzania yazungumza. Hatua zachukuliwa ili wanyama wanaochezeshwa kwenye filamu nao pia wapate ujira. Na leo basi ni Ijumaa, ni neno la wiki. Mchambuzi wetu anachambua matumizi ya neno budi. Wafahamu? Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marikani. Mimi ni Assumpta Massoi na kusalimu tarehe 22 ya mwezi Juni mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Mkutano wa siku mbili wa viongozi waandamizi wa polisi wa Umoja wa Mataifa UNPOL unakunja jamvi hii leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marikani. Flora Nducha amefuatilia na anakupatia maelezo zaidi.
Miongoni mwa waliohudhuria ni kamishna wa polisi wa operesheni na mafunzo wa Tanzania, Nsato Marijani Masanzia. Anataja moja ya mtihani mkubwa unaowakabili polisi wa kulinda amani kwenye Umoja wa Mataifa, wakiwemo wa kutoka Tanzania.
Moja ya matatizo ni kwamba tunapopeleka askari yanapotokea machafuko, basi aina ya machafuko yale ambayo tunatumia askari wetu waende kule yanakuwa katika hatua za mwanzo mwanzo. Ha? Lakini sisi tunaamini tukipeleka askari mambo yanaweza yakarekebishika haraka. Lakini wakati mwingine inatokea sasa, wakati askari wetu wako kule, hali inabadilika na inakuwa mbaya zaidi. Lakini hawa askari wetu wanatakiwa wafanye kazi zao kutokana na mandate, kutokana na miongozo waliopewa. Sasa iko miongozo mengine inawakataza, kwa mfano wasibebe silaha. Sasa hali ikibadilika, unawakuta kwamba wanakuwa katika hali ngumu ambayo inawakinza katika utekelezaji wa majukumu yao. Sasa haya ndio mambo, baadhi ya mambo ambayo tunayaangalia.
Nini suluhu ya mtihani huo?
Uzuri ni kwamba viongozi wenyewe wameliona jambo hili na wameshaanza kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba jambo hili linatafutiwa ufumbuzi, kwamba ni jinsi gani basi mandate wanayopewa askari hawa itakuwa na mnyumbuliko ambao utawawezesha kujihami pale ambapo maisha yao yanakuwa hatarini, au kubadilisha mandate kutoka level moja kwenda level nyingine haraka sana baada ya viongozi kuona kwamba hali imebadilika.
Na je, ujumbe gani anarejea nao nyumbani Tanzania?
Moja ni kwamba tumeongea na tumefikia mwafaka juu ya uhakika wa kurekebisha utaratibu wa mandate ili ziendane na hali halisi kule kwenye uwanja wa medani. Lakini pia mafunzo kwa askari. Askari hawa wanapaswa wafunzwe vizuri ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa uhakika. Lakini pia tuna suala zima la kuangalia haki za binadamu. Polisi wetu wanapokwenda kufanya kazi hizi na wanapofanya kazi nyingine yote ile, lazima wahakikishe wanafanya kazi kama wataalamu kwa kuzingatia misingi ya sheria na haki za binadamu. Lakini pia kuna suala la uwezeshaji. Kuna upungufu wa mapesa, vifaa. Yote haya tumeyazungumza na tunatarajia yatatafutiwa ufumbuzi ili uwezo wetu wa kuhudumu katika misheni hizi za ulinzi wa amani uwe bora zaidi. Lakini pia tumezungumzia swala kama walivyosema la kuongeza idadi ya maafisa na askari wanawake ili waweze kutoa mchango unaotarajiwa katika kufanya kazi hizi.
Warsha ya siku 5 kuhusu elimu ya ulinzi na uhifadhi wa mazingira inaendelea katika hifadhi ya misitu ya asili ya Amani mkoani Tanga nchini Tanzania. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Wanufaika wakuu wa warsha ni jamii za vijijini ambazo hutegemea mapato yatokanayo na maliasili ikiwemo utalii, uuzaji wa bidhaa za kitamaduni, viungo na kadhalika. Jamii hizi mara nyingi hukabiliwa na changamoto za kimaendeleo kwa kukosa mafunzo maalum katika shughuli za kuhifadhi misitu. Mwanaidi Kijazi ni mhifadhi msitu katika Hifadhi ya Taifa ya Amani mkoani Tanga na pia mmoja kati ya wanaohudhuria warsha hii.
Katika warsha hii Mshiriki wa moja kwa moja ambaye wa management ya maliasili, ambaye kwa sisi hapa kwetu Amani ni yule mwanajamii ambaye anazunguka hifadhi, anashiriki vipi kuiendesha hifadhi, na pia katika masuala ya governance ni kitu gani anapata, na pia katika masuala ya taarifa, kupata taarifa muhimu, kwamba ni lazima wapate wawe na taarifa za kutosha. Ina maana waeleweshwe, waelimishwe, waweze kuona kwamba hifadhi hii inawasaidia wao. Kwa hiyo sisi hizi sentensi chache ambazo ameziweka ili ya maprofesa kuzielekeza kwa sisi ni kwamba tumewaelimisha wananchi wetu wanaozunguka hifadhi ya mazingira asili ya Amani ambao ziko kama 20, na wenyewe tunagawana nao kipato cha utalii.
Na je, wanawake waishio katika vijiji vilivyoko kwenye hifadhi ya Amani wanafaidika vipi na uwekezaji huo?
Mwanamke katika management ya maliasili anaweza akafanya akanufaika kwa ajira ndogo ndogo. Wako ambao wao wanajitengenezea vitalu vya miche na wanauza, wanapata fedha. Hapo ni kwamba mama wale wa vikundi wanajipatia wenyewe hela zao, wana vikundi vyao vingine vya wanauza viungo. Wakina mama hawa sasa wamepata elimu, kumbe hela sio lazima tu aishike baba. Pia wameweza kunufaika na swala la tunasema vikoba. Hiyo tu ni katika management ya maliasili ya hifadhi yetu ya mazingira asili ya Amani. Sasa katika swala hili pia wapo mama ambao wameweza kuchukua nafasi za uongozi katika eneo letu la management ya hifadhi.
Punde basi ni neno la wiki, na leo tunamulika maana ya neno budi. Je, wafahamu matumizi yake? Basi usibanduke, kwani Onni Sigalla kutoka BAKITA atafafanua.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube ya UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marikani. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Wanyama mara nyingi wanahusishwa kwa asilimia 20 kwenye matangazo ya biashara na hata filamu, lakini hawalipwi ujira wowote au kupatiwa msaada wanaohitaji. Sasa umewadia wakati wa kuwatendea haki. Ni vipi basi? Siraji Kalyango anafafanua kwa kina.
Kauli hiyo imetolewa na balozi maalum wa mpango wa kuwasaidia na kuwalinda wanyama ujulikanao kama Lions Share, Sir David Attenborough, wakati wa uzinduzi wa wakfu maalum kwa fuko maalum la ubia kati ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP. Mwanzilishi wa wakfu huo Finch na mwanzilishi mwenza Mars kwa lengo la kukabiliana na changamoto zilizopo katika uhifadhi wa wanyama pori na maslahi ya wanyama kwa jumla.
Animals are a fundamental part of our world, our culture, our society.
Wanyama ni sehemu ya dunia yetu, utamaduni wetu, jamii yetu pamoja na lugha zetu, na hata pia utengenezaji na usambazaji wa filamu. Na kwa kweli picha za wanyama huonekana katika matangazo kwa asilimia 20. Licha ya hivyo, kwa kawaida wanyama hawapatiwi msaada wanaohitaji mpaka sasa.
Until now.
Kupitia mfuko huo, washirika watachangia asilimia 0.5 ya matangazo yake kwa kila tangazo ambalo mnyama au wanyama watahusishwa. Pesa hizo zitatumiwa kusaidia mahitaji ya wanyama na makazi yao duniani kote. Mars ndiyo mshirika wa kwanza wa matangazo katika mpango wa Lions Share. Lengo lao ni kiasi gani?
Our ambition is to raise over $100 million per annum. By making a small
Lengo letu ni kukusanya dola milioni 100 kila mwaka. Kwa kufanya kitu kidogo leo, tuna nafasi kubwa ya kubadili mambo kesho.
to make an unprecedented difference tomorrow.
Umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo mtaalamu wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, anafafanua matumizi ya neno budi.
Nimekuwa nikilisikia neno hili budi likitumika peke yake, lakini japo lipo na linasimama peke yake kama swala linalomlazimu mtu kulitimiza, matumizi yake ni lazima lianze na kikanushi mara nyingi cha sina au si. Sina budi kuwahi kazini au sina budi kwenda kumtembelea. Ndipo kawaida ya hili neno au matumizi yake linavyotumika, ni lazima liendane na kikanushi kuonyesha ule ulazima ambao mtu anatakiwa kuutimiza.
Naam, kwa uchambuzi huo wa neno budi kutoka kwake Onni Sigalla, ndio nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marikani.
Basi hadi wakati mwingine kwa habari zingine, pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu UNNews Kiswahili kwenye YouTube. Mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwisho mwema wa wiki. Kwa heri.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.